Ambao sio tu umekibagaza Chama cha Mapinduzi, lakini pia umebagaza nchi yetu. Wote wanajua, hakuna mtu asiyejua, wote wanajua. Inawezekana tu this time around mimi nimejitoa mhanga kusema, lakini kwa maana ya kujua, wote wanajua kabisa. Asanteni sana kwa kujumuika na mimi siku ya leo. Na unajua bwana, mkata switch leo ni 88, lakini kwa sababu nilishasema na wakata switch hawakai mbali, Kimara Mbezi hapa lazima watakuwa wamekimbia ofisini haraka sana tangu asubuhi kunisubiri. Lakini sisi dhamira yetu ni njema, ni njema kabisa. Na mimi nilitoa ushauri kabla ya kwamba wasifanye hivyo. Watu wazungumze kwa uhuru. Kama mtu anakosea achukuliwe hatua. Hilo moja. Lakini mbili, kama mtu anazungumza hoja ambazo ziko, basi hoja zile zijibiwe kwa hoja zingine nzuri zaidi. Mwalimu Nyerere alisema hoja haipigwi rungu. Hoja haipigwi rungu. Hoja hujibiwa na hoja nyingine bora zaidi. Kwa hiyo niwatie moyo viongozi wetu kwenye chama na serikali kuwa na ustahimilivu. Ndio demokrasi, watu wasikasirike. Sasa leo kadiri tunapoendelea, ninataka kusema mambo matatu na moja kubwa. Na nimejifunza jambo, familia ya mkata swichi. Mkata swichi hawezi kukata swichi kama nikisema naongea mara mbili kwa siku. Sina mambo mengi, kwa hiyo naweza nikachagua asubuhi hii, mchana huu naongea mawili, alafu baadaye saa 11 hivi naongea mengine tena 1:30, alafu namwambia tena saa 2 usiku pia nitaongeza moja la kwenda kulalia. Sidhani kama watakubali kuona watu wanaingia hasara ya kutokuwa kwenye mitandao, kwa sababu kwa kweli maisha siku hizi ni mitandao. Kwa hiyo hekima iuongoze viongozi wangu kwamba wasikate mtandao, wasikate. Alafu idadi kubwa ya vijana unafahamu wapo kwenye hii mitandao ya kijamii kwa maana ya wakina Instagram, wakina TikTok, umenielewa, kina Facebook, unajua kina YouTube, wote hawa tusifanye. Jamani, mnisamehe, niko na kikombe changu cha chai. Sasa leo mambo matatu. La kwanza, na tufanye chap chap ili kama vipi tunakutana tena baadaye. La kwanza, namuomba sana Mheshimiwa Rais asikubali kufanywa mateka. Namuomba Mheshimiwa Rais, mama yangu Samia Suluhu Hassan, asikubali kufanywa mateka. Nitafafanua. Unajua, kwa uzoefu wangu mdogo wa kuhudumia viongozi, sasa watakuwa marais watatu na nusu. Kwa sababu kile kipindi cha Mkapa kwa muda mfupi nimefanya kazi kwa karibu sana na serikali, ndio kwa niliona namna ambavyo rais huhudumiwa, niliona uhuru wake. Unajua hakuna mtu mwenye uhuru uliozuiliwa sana kama rais. Uhuru wao umezuiliwa sana. Ndio maana utashangaa mimi na wewe tunaweza tukatembea kwenye barabara yenye michongoma, barabara yenye michongoma, yenye kokoto, vimuinuko, lakini unajikuta unachanja mbuga wewe mwenyewe bila matatizo. Lakini kama niwaambie ni wapi changamoto ya kukumbuka mkimwona rais mahala, rais hutengenezewa njia yake, unajua hutengenezewa njia yake, tena inawekwa zulia kwa mfano jekundu, ama kama hata hakuna zulia inaonekana kwa bayana atapita humo. Lakini unagundua huwa kuna mtu bado anaona rais haoni, lazima anamfanyia mkono hivi. Unielewa? Anamfanyia mkono hivi. Sasa wewe zulia jekundu, si njia inaenda na pale inaonekana inakata kona hivi, si anaenda tu mwenyewe, lakini unaona bado kuna njemba moja pale inamfanyia namna hii. Sasa ndio tofauti uelewe. Sisi tukiwa tunapita kwenye michongoma Tunajiongoza wenyewe kwenye makokoto, hakuna mtu anatufanya kuna mchongoma hapa, hapa kuna kitofali, pita kushoto, hakuna. Lakini rais na zulia ameshawekewa pale, lakini njemba moja anasema pita huko mama, au pita huko baba, hapa unakata kona, na njia iko wazi kabisa, inakuonyesha urais ni kitu kigumu sana, na usipokuwa makini, ukiwa mwadilifu sana, unaweza kuishi maisha ya nini, maisha ya upweke, kwa sababu ni ama umetoka kwenda kwa wananchi kufanya kazi zao, ukirudi nyumbani hakika umekaa hapo nyumbani mpaka sebuleni pale kuna wasaidizi wake, walinzi wake wako pale, hapo watamwacha kampeni kadogo atapokwenda chumbani kwake. Lakini wengine mnatazama kwenye filamu, unajua rais wakati mwingine yeye na mkewe hawakai chumba kimoja. Ndio. Katikati pale kuna mtu ametulia, na kuna zamu wakati mwingine. Hii sasa nazungumzia kwa lugha ya jumla na ule uzoefu ambao niliuona na mimi nikihudumia viongozi na wakajua masikio maisha yanavyokuwa. Kuna sio kila siku atakuwa yuko na mama au na baba. Kuna ratiba imepangwa, iko ratiba ambayo Mheshimiwa Rais anaweza kukutana na mama au baba yetu, si ndio? Kwa hiyo unagundua ni ngumu sana, na wakati sio ratiba na mlango tunazuia pale ili aendelee kuanza mambo ya Tanzania kwa maana hiyo. Kwa hiyo na hata ile nyumba ilivyojengwa imejengwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo hawako huru, hawako huru. Kwa hiyo tunasema hawako huru katika mazingira mazuri, tuna amani. Lakini wanapokuwa hawako huru katika mazingira watu wa YouTube nao wamerudi. Dakika moja YouTube. Mimi natumia mtandao wa TTCL. Saa nyingine unakuwa vizuri, saa nyingine unakuwa mpeche mpeche. Ndio. Sasa kuna watu hapa nimesema TTCL tayari wamesharuka, msifanye hivyo. Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Hii ni kwa maana njema, ndio. Nitafuta dakika moja tu, nataka nione kama hawa wenzenu tuko nao kule kwenye ndio wale wenzetu wa YouTube tuko nao, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo uhuru wake mtihani kidogo. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini kwa rais wetu kwamba wakati mazingira ni mazuri, hata uhuru wake unaokuwa umeminywa sio tatizo, lakini panapokuwa kuna mazingira ya wahuni, ule uhuru unaweza kutumika vibaya, na hichi ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya mno, na tunatakiwa wote tukikatae. Ndio maana leo ninaanza kusema namuomba sana Mheshimiwa Rais, naelewa yuko vizuri, lakini nazungumzia kwa maana ya uzoefu, theory, kujifunza na namna ambavyo nimehudumu pia kwa watangulizi wake. Nafahamu wahuni wanaweza wakatengeneza mazingira, wanamtenga tu, wanamtenga kiongozi wetu na hamwezi kumpata. Sio tu hamwezi kumpata, na inawezekana pia hata yeye asipatikane. Ndio maana nimesema, nimekuwa nikifundisha vijana wa Chama cha Mapinduzi namna ambavyo ni ngumu kazi ya urais. Unagundua gari ya rais akiwa anarudi nyumbani, nyumba yake inaitwa annex. Kwa hiyo gari inasogea mpaka mlangoni, yaani huenda gari ilipo na mlango ni mita 1.5. Kwa ule mlango ukifunguliwa hivi, kimsingi rais anaona mlango wa kuingia nyumbani kwake na unakuwa umeshafunguliwa, lakini asikwambie mtu, zile njemba bado zitampigia mkono hivi kwamba ni hapo bwana. Kwani haoni kuna mlango? Ni hapo. Kwani akitaka kuzunguka kwenye garden ya Ikulu pale vipi? Lakini nataka kusema ni kwamba tuwe makini. Panapokuwa kuna mazingira ambayo uhuni umetamalaki. Ziko nchi rais anatekwa, haruhusiwi kutoka, na wanamwambia tulia, endelea na majukumu yako mengine. Ndio, tutakufuata kwenye ratiba, tutakufuata kutakapokuwa kuna jambo. Na wako watu pale wanaohakikisha ya kwamba hakuna mtu ambaye atahakikisha hilo linawezekana. Kwa hiyo namsihi na tumuombee rais wetu kwamba asikubali kufanya mateka. Kama anafikiri kwa mawazo yake, tunatoa ushauri. Mimi ni mwana CCM na watu wengine wanazungumza kimya kimya, afanye uamuzi sahihi kwa ajili ya nchi yetu. Ni uamuzi gani? Namba 1, atuitishie majadiliano ya kitaifa ya kujenga uelewa wa pamoja kama taifa. Tumetoka wapi? Tuko wapi sasa? Tunataka kwenda wapi? Na yawe majadiliano sio ya kufungua maelezo marefu, yawe majadiliano mafupi kabisa ya kutuwezesha sisi kuutizama uchaguzi unaokuja, tunakwenda namna gani? Tunakwenda namna gani kwenye uchaguzi? Tunawasikiliza. Wadau wa vyama vya siasa mnasemaje? Viko pale bwana, sisi kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na tutakuwa tunawafuatilia kama raia kwamba wasiweke maslahi mbele. Tunawaambia wasimame katika haki. Waseme yale ambayo kwa hakika yanahitajika ili kwenda kwenye uchaguzi. Muda mfupi haimaanishi mawiki, hapana. Tunazungumza, tunamaliza. Majadiliano ya kitaifa yatajenga uelewa wa pamoja na yatajenga muafaka wa kitaifa ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Ni heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania, heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania kuingia kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Hilo la kwanza. La pili, pale kwenye Chama cha Mapinduzi. Pale kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna namna, atubomolee chama, atuundie chama. Na kwa kweli tumuombe Mungu kwa msaada wa Mungu wetu wa mbinguni akamwezeshe, atuwekee watu ambao moja, wana msimamo wa kiitikadi, ni watu waadilifu kweli kweli, umenielewa? Watu ambao tukisema ni huyo, tumemaliza, inakwenda vizuri. Ikishashonwa ile CCM vizuri, sasa ni wakati wa kututengenezea mchakato kwa ajili ya watu wa Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye uchaguzi. Na yeye anabaki kuwa mwenyekiti wetu, anasimamia nidhamu. Na haya yote nawahakikishia, ndani ya mwezi mmoja yanawezekana. Yanawezekana kabisa. Yanawezekana kabisa. Hilo likikamilika, nilisema juzi, vyombo vingine vyetu vya dola vinafanya kazi kwa maslahi ya Tanzania na watu wake. Wananchi wa Tanzania wakiamua kuzungumza chini ya uongozi wa amiri jeshi wetu mkuu, rais wetu wa nchi, mwenyeelewa, ni lazima vitasikiliza. Jamani, wasema jamani tulieni kidogo. Nchi inazungumza. Nchi inazungumza. Kwa kama nchi inazungumza, italazimika watengeneze utaratibu wa kusubiri tuzungumze. Na tuna kamda bado kapo, tuna kamda ndani ya mwaka huu tuna kamda. Ni wasihi wasiwe na mioyo migumu pia, waende wakaweke utaratibu. Taifa linazungumza na watu wa chama mnakamilisha utaratibu wenu. Lakini nikasema kabla ya majadiliano ya kitaifa, mama, ikupendeze yule bwana, aende nyumbani kwake, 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 kamaone mkewe, watoto, utabarikiwa sana. Lakini pia itaweka uhalali wa yale mazungumzo ya kitaifa, majadiliano ya kitaifa, ili kwa pamoja twende mbele. Sasa nimesema usiwekwe mateka kwa sababu hizi fikra unaweza kuwa unazisikia na unaziona. Lakini na nyinyi mliokuwa karibu na rais na mnampenda kweli, sio mko naye kimaslahi. Kama hajapewa nafasi ya kuona hivi vitu, muonesheni, msimdanganye, Mwambieni ukweli mtupu, lakini na imani anafuatilia. Najua anafuatilia. Tena kuna kitu nilikuwa nimekisahau hapa, wacha niweke kama bonus leo hii. Ndio, niweke kama bonus. Ndio. Kwa hiyo asikubali kuwekwa mateka, awe na hiyo free thinking yake mwenyewe kabisa na afanye uamuzi. Na kwa maana hiyo, na ninaposema asiwekwe mateka, pia asifungwe na hiki kinachoonekana kwamba ndio imetoka ratiba. Nimeona watu wameanza kueleza inawezekana sijui siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais anakwenda kuchukua fomu. Mheshimiwa Rais, usikubali huu mtego. Huu ni mtego unaowekwa mbele yako, na ni mtego ambao mhanga utakuwa wewe. Usikubali. Usikubali kuendesha nchi ambayo watu wake wamegawanyika. Usikubali kuutafuta uongozi wa nchi ambayo watu wake wana manung'uniko ndani. Usikubali. Usikubali kuongoza nchi ambayo watu wake wana hofu. Unaona kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais, kila mtu akiwa anaandika anasema wakili wangu hayupo, wakili wangu amesafiri, wakili wangu ni mjamzito, sina hela ya wakili, bado nina familia. Hivi ni vitu viko kwa watu. Mimi nazungumza na watu wengi, niko hapa mjini nazungumza na watu wengi sana, napita huko, napita, niko napita kabisa. I talk to people. Sasa hivi bwana mmoja anasema umepita wapi? Wewe inakuhusu nini? Mimi napita kuongea na wananchi wenzangu. Ikifika zamu yako tutaonana tu, usio na wasiwasi. Kwa hiyo haya mawazo tunayosema yafanyie uamuzi. Usiruhusu wakasema tutakuchukua siku ya kwenda kuchukua fomu. Hapana mama, usikubali. Na ninakwambia hivyo usiwekwe mateka, kwa sababu, na hii ndio inanipeleka hoja yangu ya pili. Mama, adui zako wewe kwa kujua au kwa kutokujua ndio adui zetu sisi wa Tanzania na wanachama wa CCM. Inawezekana wewe hujawaona kama maadui, lakini sisi tunaona, kwa sababu sisi tumekupa dhamana mama, sisi ndio tuna mamlaka yote, sisi ndio tunakuona wewe kwa macho ya watu milioni 60. Kwa hata kama kuna mtu anakuzengea pale ni mtu mbaya, sisi tunamuona vizuri zaidi. Ndio maana wananchi ukisikiliza sauti ya wananchi wanakuambia hatupendi uwe karibu na huyo, hatupendi kuwa uwe karibu na huyo, na huyo mwingine mwandamizi yule, mwandamizi mwezeshaji, usikae naye karibu. Inawauma wananchi, inawauma sana wapiga kura wa CCM, inawauma, inawauma sana. Kwa mimi nikusihi, hawa wanaweza wakatengeneza mazingira hawa na vijana wao, na vijana wao wote huko nao kwenye chama, huko nao kwenye chama, na wengine wamekuzunguka vibaya mno, yani wamekuzunguka vibaya mno. Mimi rai yangu, you have to be careful. Yes, inawezekana mimi niko salama zaidi kuliko tunavyoweza kudhani mazingira ambayo kiongozi wetu unapitia. You have to be very careful, na ni kwa sababu hawa watu sio wenzako. Wewe umekuwa mwanachama wa CCM wa kawaida, mjumbe wa kamati kuu wa kawaida. Hawa si wenzako, wana mipango ya muda mrefu ya kuteka chama chetu ili wakitumie chama chetu kwa maslahi yao kubagaza nchi yetu. Mimi nikuombe, kataa, usiwe sehemu ya hawa watu, wanajulikana. Mimi nimekuwa courageous kusema, na mtu mwingine anasema sasa huyu Polepole ana tatizo, kwa nini anasema yuko peke yake? Sasa wewe unataka niwe na nani? Mbona wewe unajitokeza? Si useme basi tuko pamoja. Kila mtu ana uwezo wa kusema, aseme kusaidia nchi yetu. Kwa hiyo maadui zetu ndio maadui zako, na wamezunguka kila pahala, kila pahala wamezunguka, kila pahala, kila pahala wamezunguka. And it's very unfortunate. Kila pahala wamezunguka. Kwa maana hiyo sasa mimi nikuombe utusaidie kuwaweka kando.
Waweke kando, waweke kando, waweke kando, waweke kando kabisa, weke kando kwenye chama, piga chini. Kwenye mimi Mkristo, kwenye Biblia wanasema ili kujenga inataka ubomoe. Bomoa, jenga. Unaweza kubomoa chama pale. Halmashauri kuu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza. Halmashauri kuu tu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza. Halafu utakapokuja kukamilisha utaratibu, mkutano mkuu utakusaidia kumaliza hatua ya pili, na mkutano mkuu utakusaidia hatua ya pili, wakati tunakwenda kwenye hatua muhimu zaidi. Kwa hiyo inawezekana, itataka ufanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Na juzi nimeona amefanya mkutano wa kimtandao. So vitu vingine vinawezekana. Kwa mfano, kushughulika na katika wasaidizi wako wakuu, wale ambao dhamana yao kwa mkutano mkuu, ita mkutano wa kimtandao, piga chini yule ambaye dhamana yake ni mkutano mkuu. Alafu baada ya hapo wale wengine tunamalizana nao kwenye halmashauri kuu tu. Ni rahisi mno. Ita mkutano wa kimtandao, piga chini yule mwenye dhamana ya kule juu. Na nikamwambia piga chini mama, mimi sina matatizo, mimi siogopi, yani mimi namuogopa Mungu tu. Umenielewa mama? Piga chini. Kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Mimi kwenye nchi yetu katika kuwahudumia ninyi, na kwa sehemu nimeumwa na nyoka pia. Mama Samia ulikuwepo wakati tunafanya kazi chini ya uongozi wa Rais Magufuli, na mimi nilikuwa mojawapo ya watu ambao wanawasaidia. Tulikuwa wengi. Saa zingine huku mtandaoni inaonekana kama vile watu wananiuliza mimi zaidi, udhani kwenye utawala ule tulikuwaga mimi na Magufuli tu. Hapana, hapana, tulikuwa wengi. Kimsingi walikuwa wakuulize wewe Mama Samia, walikuwa wamuulize ndugu Majaliwa, hata Mpango walikuwa wamuulize kwa sababu alikuwa waziri wetu wa fedha, labda waje mkane huko kwamba bwana sisi na Magufuli kwa kweli tulikuwa hatuna uhusiano mzuri. Kwa sababu lesson hapa nitajua kumbe hata zamani hamkuwepo. Kwa kweli tulikuwa tu tumebaki kama tunavyosema wachache mno, ndio maana tunapokea labda wanaita malalamiko wale ambao wanahisi kuna malalamiko, lakini wote tulikuwepo. Kazi moja tulikuwa tunafanya kipindi kile ni kusikiliza umma, wananchi, kuwasikiliza. Na katika kuwasikiliza wananchi wanakuja na mambo mengi. Nitawaambia mambo mawili nilipata kujua, na moja lilijadiliwa kwenye kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Na haya maneno nataka mnielewe, siyasemi kufukua makaburi, hapana. Ninasema kumtahadharisha Mama Samia. Nataka niyaseme ya maneno mkiwa mnatambua ya kwamba kwa imani yangu mimi, mtu akishatangulia mbele ya haki huwa tumemalizana, hatuna uhusiano tena. Unabaki tu uhusiano kwamba tuliwahi kufanya kazi pamoja, tuliwahi kuwa na uhusiano mzuri sana, lakini kwa kweli inakuwa imeisha. Mara kadhaa nitawatajia mbili. Mtu anakuja, kwa sababu nilikuwa nasikiliza watu pale Lumumba na Dodoma White House. Lumumba tulikuwa tunasikiliza watu masaa 24, Alhamisi kwenda Ijumaa. Alhamisi kwenda Ijumaa, masaa 24 tukiwa tumesimama. Yaani mimi nimesimama kutoka saa 8 mchana mpaka kesho saa 8 mchana. Watanzania waliokuwa wanakuja wao ni mashuhuda. Kikao cha Lumumba kilichokuwa na watu wengi, walikuwa watu 1500, na walikuwa wanaendelea hivyo kila Alhamisi. Dodoma ilikuwa siku ya Jumapili. Wanakuja pale, tunawasikiliza, tunatatua kero kwa mtindo huo. Amekuja bwana mmoja akanitafuta kwenye simu, kwa sababu simu zangu zinapatikana hata sasa, wananipigia watu simu, zinapatikana. Bwana mmoja akasema, bwana wewe samahani, nina jambo zito. Nauliza, jambo gani zito? Anasema nina jambo zito, kuna watu wanataka kuua rais. Nikashtuka. Kuna watu wanataka kuua rais? Akasema ndio, na nimeona wewe unasikiliza watu, kwa hiyo nimeona nije nikwambie kwa dhamira moja, huyu bwana mimi nampenda, anafanya kazi nzuri, anafanya mambo mengi mazuri. Sasa nina uhakika ninachokisema hatapita, ataondoka kweli. Sasa Sasa mimi hupokea maneno mengi ya viongozi na kuyafanyia kazi kwa niaba yao kama ambavyo wangetaka wao kuyafanyia kazi. Kisha yanaisha, wale wananchi wanakwenda wanamshukuru Mungu na wakimpongeza kiongozi, kwa sababu mimi hufanya kwa niaba yenu Magufuli, Mama Samia. Hata leo nimefanya kazi kabla sijajiuzuru kwa niaba yako Mama Samia. Nikawaza sana kuhusu hili jambo na nafanyeje kazi. Baadaye nikasema, baadaye sikiliza, kwani huu ujumbe si unamhusu mtu? Na huyu mtu si yupo, mtafute. Kwa mimi nikamtafuta Rais Magufuli, nikamwambia mwenyekiti, mimi kwa mwenyekiti, shikamoo. Marahaba, hujambo? Nikasema sijambo. Samahani, kwa mara nyingi huwa mimi napokea masuala yenu mengi ambayo wananchi wanayaleta na huwa tunayamaliza huko chini vizuri tu kama ambavyo mnatuelekeza. Lakini sasa nimepata moja limekuwa gumu kulimaliza, nikaona nikuletee wewe mwenyewe, linakuhusu moja kwa moja. Akasema jambo gani? Nikamwambia amekuja mtu amezungumza maneno kwa upole, kwa unyenyekevu, amesema utakufa. Sasa hilo mimi nimeshindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona nikujulishe, najua unafanya kazi kubwa, pole, lakini nikasema hili siwezi kulifanyia kazi yoyote, wewe ndio mhusika, nikwambie. Kwa huo ndio ujumbe wangu. Akapause kidogo, akasema pole pole, sisi binadamu, wewe unajua ni temporary. Hilo neno amelizungumza sana. Unajua sisi binadamu ni temporary. Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Kama tutafanikiwa kuendelea, Mungu amempendeza, tutaendelea kufanya kazi. Lakini kama ikatokea kama wanavyosema, basi tutakumbuka ya kwamba tumetekeleza wajibu wetu mpaka pale Mungu itakapokuwa imempendeza. Na alisisitiza sana, na unatakiwa usiache kusali, mtangulize Mungu mbele, kwa sababu iko vita kubwa mbele yetu. Basi mimi nikamshukuru sasa, mwenyekiti, imeisha. Lakini leo nikasema huyu jamaa vipi? Mimi nimemwambia kitu serious namna hii, amechukulia kirahisi hivi. Mimi nimefikisha ujumbe. Haikupita nusu saa akapiga simu. Akasema, sasa sikiliza, ule ujumbe mpe msaidizi wangu fulani. Nikafanyia kazi, naomba story iishie hapa. Nawauliza, Magufuli alikufa hakufa? Alitangulia mbele ya haki. Haipo leo. Hiyo ya kwanza. Iko ya pili. Yuko bwana mmoja huyu bwana ni kama alikuwa dereva wa taxi hivi. Watu wanamtuma. Na hii story nikisema wale walikuwa wanamtuma watajua hii story ilijulikana na tunaijua. Akasema yeye anatumwaga na watu, kwa mimi sikuwahi kuona hawa watu. Sasa ni bahasha, wanampa bahasha, yeye ndio wa taxi, anaitoa bahasha, anapeleka saa zingine Mkuranga, anaitoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka mtu huyu, bahasha imefungwa. Siku moja akapewa bahasha ile haikufungwa, nafikiri kwa sababu ya mazoea. Yule dogo sijui nisemeje, akashikwa na ile shauku ya kutaka kujua ni nini si muda wote nafanya, akafungua. Hii ina sound kama movie, na ninasema kwa moyo mzito sana. Akafungua. Kufungua mle ndani akakuta majina yameandikwa na coding, yani zimechorwa kama alama alama ambazo kwa haraka haraka ukitizama hazi make sense, but kuna majina. Wametaja majina mengi, wametaja majina mengi, majina mengi, majina mengi. Kipindi kile walitaja wakuu wa chama, alitajwa Magufuli, alitajwa Mzee Mangula, mimi nimetajwa. And then wakati mwingine vikodi kodi, kodi, yani hivyo. Nikamwambia tena yule bwana, nikamwambia tena ndugu Magufuli. Nikamwambia tena ndugu Magufuli, na kuna hichi kitu kimekuja. Akasema mwambie yule bwana. Nikamwambia yule bwana. Tukafanya kazi. Baadaye kuja kuonekana kama si kitu kilikuwa muhimu hivi na nini. Hasa kwa mfano mimi hapa, mimi sina shida. Mimi hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote. Yaani hakuna. Yaani kile kiwango ambacho mimi Mungu ananipigania, mimi nakaaga kimya tu, usijaribu, utapata tabu, nakwambia ukweli wa roho. Lakini sio kila mtu labda amepata kibali, neema na rehema ya kupendelewa na Mungu kiwango. Mimi nimependelewa, mimi siwezi kufanya kitu, naenda kwa ibilisi mwenyewe. Ibilisi sio mganga wa kienyeji. Bwana vipi? Yaani ukitaja jina langu unaweza ukapigwa, kwa sababu ni hatari faya Mungu ambaye namtegemea, ambaye sisi Wakristo tunaamini anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Hii ni mambo ya Wakristo sasa ndio. So haya maneno mawili nimeyasema, na mtakumbuka kipindi kile si ni mzee Mangula alipewaga sumu, mnakumbuka? Sasa hivi vitu vyote ni muunganiko. Mimi leo nikikaa nikitafakari nasema no, potelea pote, niseme wana mtandao, makundi ya kihuni, hasa kwenye CCM ambako ndio watakuwa wanaingilia kule na huko serikalini, ni vitu vya uhalisia. Nachoomba Mama Samia awaweke pembeni hawa watu, hawana dhamira njema na yeye, na saizi wako naye kama wanamtumia tu, kwa sababu wana mtandao. Mama, wewe uliza vyombo vyako, mimi wala usisikilize mimi kijana wako naonekana mkorofi mkorofi, uliza vyombo vyako. Eti wana mtandao walikuwa wana succession plan ilitengenezwa. Ile succession plan ilikuwa inahusu kina nani? Mbona watu wengine wako kwenye lineage, wako kwenye ule mnyororo wa kushika madaraka ya nchi kwa kujitengenezea wewe wenyewe kinyume na maelekezo na taratibu za chama, uko nao Bennett. Yaani mama, huoni haya mambo? Huoni? Tuwekee kando hawa watu kama wanatupenda Mama Samia na kama wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Watu wanalia everywhere. Wako watu wanapanga safu. Hapo kuna watu walikuja wakatengeneza mtandao fulani hivi. Kipindi cha Lowassa ulitengenezwa mtandao fulani hivi, For You Movement. For You Movement ikaenda ikafanya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi iwe sifuri. Juzi nimeona kijana wetu, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana na mjumbe wa kamati kuu, ni kama alijaribu kunijibu hivi kwa kuzunguka. Nataka nimwambie mimi nimekuwa kwenye chama pale, kuna vitu navijua na yeye anatakiwa anufaike. Nilisema mimi nilikuwa kwenye chama pale, niko very deep. For You Movement haikuwahi kufa, walikuwa na Iran wako hadi leo, wengine wanagombea ubunge huko kwenye CCM na huenda mtawapa. Lakini hao wanatengeneza mitandao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baadaye wakaotoka kwenye For You Movement kwa sababu ya Lowassa ikapewa jina lingine. Kwani hii ya sasa hivi Tanzania Kwanza, mmewahi kuuliza Afrika Moja, zote ziko. Mimi nawaambia tu ukweli, kwa sababu ni mambo ya CCM, kwa naweza nikazungumza tu kwa uhuru, wala sijasema vibaya. Kwa nini mnatengeneza mitandao ambayo inafanya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi uonekane non-existent, yani kama haupo? Mwenyekiti wa UVCCM na kiongozi wangu, mjumbe wa kamati kuu, unajisikia fahari kuona vijana wengi wanaojinasibu kama watu wa chama, lakini wana mfumo wao wa pembeni unaofanya kazi. Halafu mkihoji wanawaambia tunatafuta kura za CCM nje ya CCM. Uongo mtupu. Hayo ndio mavitu na madudu na mamkakati ya wana mtandao. Kura za CCM zinatafutwa kwa kazi nzuri kwa wanachama, sio kwa mbinu. Kura za CCM zinapatikana kwa kazi nzuri kwa wananchi wa Tanzania, sio kwa mitindo mitindo na mbinu ya tu vikundi vikundi. Sisi tulivyokuwa kwenye chama tuliwapiga pini, hakuna hapa mnasema sijui nini nini mtandao kutafuta kura za CCM. Kura za CCM zinatafutwa katika chama chenyewe, ndio kura za CCM zinatafutwa mle. Wacha kutengeneza makundi ya kihuni huni hapa yanakwenda kutafuta kura. Pesa wanapata wapi? Mama Samia, unataka kuniambia hujui kwamba hawa watu wana mitandao inafanya kazi? Pesa unawapa wewe, wana pesa nyingi. Hauoni hiyo ni threat kwa Chama cha Mapinduzi? Unaanza kutengeneza mitandao ndani ya mifumo rasmi, ndani ya organization ya Chama cha Mapinduzi kwa kisingizio na kutafutia kura nje. Kule nje wewe unatafutiwa kura. Sasa kwa sababu imeshafika mwaka 2025 wewe haikuhusu, lakini kwa mgombea wa CCM anatafutiwa kura kule nje kwa kazi nzuri ambayo imefanyika, sio vimtandao vya ujanja ujanja huku. Unashangaa Wamekuja wote wamechapishiwa ma-t-shirt nchi nzima. Pesa kawapa nani? Mbona hivi vitu hamuulizi? Na hii ndio kazi ya makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuwachunguza, kuwafuatilia, kuwabangaza wahuni kwenye chama chetu na kuwakatilia mbali kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu nzuri, desturi tulizojiwekea. Lakini hamna. Sasa baada ya kusema hayo mama, nakusihi waweke pembeni. Hao ni watu hatari kabisa, waweke pembeni. Moja. Mbili, bomoa jenga CCM, na hii ndani ya muda mfupi inawezekana. Tatu, yule bwana yuko gerezani, mwache aende kwa mkewe bila masharti, bila masharti, bila masharti. Nasema kwa unyenyekevu. Sijaingilia uhuru wa mahakama. Mimi nimesema bwana yule yuko gerezani, inawezekana gereza labda liko Colombia, lakini mmeshanielewa, au sio ndugu zangu? Ndio. Halafu itisha majadiliano ya kitaifa, wadau wote wa kisiasa, vyama vyote vya siasa viwepo, viongozi wa dini zote walete. Hawa ni wazee wa taifa, walete viongozi wote, leta viongozi wa staff, hata wale ambao mimi nawaona si wa maana, walete tu, walete. Wakitaka kuwa wamejaa wazee, ita na wengine usiowapenda. Wako kuna wazee wengine huwapendi mama. Ita na wale. Na kuna wazee wengine wanaonekana kukosoa, wanaonekana upinzani. Wako wasaidizi wako wengine wanaona wazee wanaokosoa, wanaosema nyinyi mtakuwa wapinzani. Hao wasaidizi mama, kaa nao macho, kaa nao macho. Alafu soma mchezo mama, mbona nakuona kama hauoni vizuri? Usome mchezo. Huyu na huyu, lao hili moja, huyu na huyu, huyu uko naye hapa, huyu uko naye huku, wote uko nao, lao hili moja, kutimiza malengo ya nini? Kundi la mtandao. Huyu ni msaidizi wako nyeti, huyu mnakimbia naye kwenye safari ambayo kweli usinichukue vibaya, hii mlioichakachua ndio ilikuwa muende naye. Hamwezi kwenda kwa sababu utaratibu unawatoa nje. Lakini lao hili moja. Na nimepata baadhi ya watu kule ndani gate kubwa wanasema, oh bwana, kama vipi tafuteni namna mumzuie asiendelee kuongea, au kama vipi, bwana, kama vipi basi iwe basi kama mbwai mbwai. Don't even try. Don't even try. Kama huyu Mungu aishivyo, nawaambia ukweli wa rohoni, don't even try. Na napata taarifa, wala msiwe na wasiwasi. Msitaki nifike mahala. Mimi huwa sipendi kumwomba Mungu atende mabaya kwa watu wengine. Huwa napenda kumwomba Mungu abariki wengine. Na ndio maana hata kila siku nasema Mungu nakuomba mbariki rais wetu, mpatie moyo wa nyama, mfanye aone mambo mazuri yetu, usifanye awe amejaa hasira. Kwani mimi sishindwi kuomba Mungu awalaani? Kwani mimi sishindwi niombe Mungu ashushe moto wa rohoni, mteketee muondoke? Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani mimi sishindwi? Mimi namtegemea Mungu, usifanye mchezo. Ninachotaka kuambia, hizi habari zote mnafanya msijaribu. Siku ile mlienda kumteka dada yangu, mlikuwa mnanitafuta mimi. Mumeenda kule, nimeondoka, mmenikosa. Kwa sababu siku natoa barua nimehama kila pahala. Si mnafahamu hicho kitu? Ofisi ile nilikuwa napangisha nimeachia. Nyumba ile nilikuwa napangisha nimeachia. Halafu nanyi mkajaa pale ngii, mkadhani mimi ni mjinga. Yaani nifanye mambo yale alafu niwe nakaa kwenye nyumba ile. Nilishaondoka kitambo. Sasa mnaanza kuuliza mnahusisha na vile wale watoto wengine wale na hawa watoto wa karibu na ni nyumbani. Na hawa watoto angalieni, bado mna umri mdogo, hii Tanzania na muda mrefu mtakuja kufungwa. Shauri yenu. Mtakuja kufungwa. Be careful in this country. Usifanye mavitu kudhani wewe una kinga ya milele. Hapana, mtafungwa. Dhambi zenu zinajulikana. Mko salama tu saizi kwa sababu hapa mtafungwa. Hao unaishi kimtandao chenu ndio mnaenda kunitafuta, ndio nawaambia kuna mji huko Bahari Beach, mnaenda kule kumzonga zonga dada yangu mpaka leo Ana msongo wa mawazo hajiamini amini, inaweza kikombe kikadondoka hivi akaruka, mama maskini, mama wa watu. Mtihani mtupu umemtengenezea. Umenielewa? Kwa don't do that. Alafu mnaendelea kuuliza uliza. Majuzi hapa nimeenda Paje. Isingekuwa watu wangu wa karibu kuniambia acha kuwachokoza hawa watu, ningewaambia niko Paje, Paje Pemba, I mean Zanzibar, Paje kule upande wa mashariki, Paje njooni. Alafu ningesearch hoteli zote pale na kuna utalii pale. Acheni, don't even try, don't. Msije fanya Mungu aachilie hasira yake kwenu, mtakauka. Hilo la kwanza la kiimani ambao mimi kwangu linafanya kazi na nina ushahidi, na ndio maana najiamini kupitiliza. Kwa sababu Mungu naye muamini, Mungu wa mbinguni, babake Yesu, mimi ni Mkristo. Ehe, ni hatari fire. Hilo moja, lakini kuja mbili, kuna mwaka kesho tukishaweka utaratibu sawa, mtafungwa ninyi mnaofuata maelekezo haramu, mtafungwa. Na mnafahamu geti kubwa ambavyo mambo huwa yanabadilika. Mimi tunafahamiana, mnafahamu watu wa geti kubwa mambo ambavyo huwa yanabadilika. Mnajua namna ambavyo kufukuzwa kazi kwenu na kuchukuliwa hatua huwa ni kama hivi. Don't. Lakini nawashukuru sana wale watu wote ambao ni watu wema, very rational people ambao wanayatazama mambo kwa hekima, kwa busara, kwa weledi. Ninawashukuru sana na namwomba Mungu wa mbinguni awalinde, awahifadhi chini ya mbawa zake, asipatikane mtu kuja kuwafanya chochote, kugusa hata unyweleo wenu. Lakini pia namwomba Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa faraja Watanzania wote wenye dhamira njema, waamini ya kwamba Tanzania itashinda katika hili na wahuni hawana nafasi kwenye nchi yetu. Hatua inayofuata, baada ya kusema haya, nafahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu umetutukana Watanzania wote ambao tunaona kuliko wewe unavyoona. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu utakuwa umetutukana sisi Watanzania wote ambao tunaona kwa uono mpana kuliko unavyoona wewe na wale watu wachache wamekuzunguka na wale wanakupa shinikizo. Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini saa zingine viongozi wabishi hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti Mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama, anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti, fanya triangulation, fanya triangulation, fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea, wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawa sawa. Sasa sisi tunaendaje kwa mtindo huu? Halafu wewe unawezaje kuwa sasa hivi uko pale halafu na watu wanaanza kutaka kugombea mwaka 2030? Inawezekanaje? Ndio utaratibu wa CCM. Utaratibu wa CCM ni mwiko, ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao hauko sasa, ni mwiko mkubwa. Kwa hiyo wahuni tu wanaweza anza kujipanga 2030. Ndio hao mawaziri, ndio huyo waziri mmoja, sijui kuna wenzie, lakini huyo mmoja at least anajulikana, anazunguka nchi nzima. Huyu ni offspring, ni mtoto wa wale maguruguja wana mtandao.
Mtu wa hovyo kabisa. Anazunguka huko nchi nzima, wana lundo la mapesa, wanagawa mapesa everywhere, wanakupangia bunge, wanakupangia nani atakuwa nani. Usikubali Mama Samia, usikubali, usikubali. Una nafasi ya kuwaweka kando, kulibomoa genge, kubomoa na kujenga CCM, kuweka mchakato wa uadilifu wa kupata watu wapya watakaopeperusha bendera. Kipindi hiki tunafanya mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, weka majadiliano ya kitaifa, wote kwa pamoja, taifa lipone, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa watu wamoja. Tutakukumbuka maisha yetu yote. Stori ya mwisho, bonus. Nimesema huwa sipendi kuzungumza watu ambao wameshatangulia mbele ya haki, lakini leo nataka nitoe pole kwa Mama Ndugai. Mama Ndugai tunafahamiana. Mama, pole sana, najua unapitia wakati mgumu sana. Pole pole sana, pole mama, pole mno. Siku ile ndugu Ndugai ametoka kwenye kamati kuu, hajabadilisha hata shati la kijani, kaniita nyumbani kwenu pale Kisasa, nikaja, nilikuwepo mimi, wewe mama na ndugu Ndugai. Umenikaribisha tukala pale, tulizungumza kutoka saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, mambo mengi. Asante kwa kunikirimu nyumbani kwenu, kwa kusema na mimi kama mdogo wenu. Kwa Ndugai alisema niongee na wewe, wewe kama mdogo wangu. Sasa kama Ndugai alikuwa ni kaka yangu, wewe ni shemeji yangu. Kwa pamoja tukazungumza kwa urefu sana, na nikamwomba siku 5 nikatafakari. Ilikuwa mambo ya shule ya uongozi. Pale pale nikasema mimi sioni shida. Na nyinyi mama, unakumbuka msimamo wenu kuhusu shule ya uongozi. Nashukuru. Lakini kwa sababu ilikuwa ni lazima niache shule ya uongozi, nikamwambia naomba siku 5. Akaniambia hapana, kesho tukimaliza bunge uniambie. Mimi nikaenda kwa Mheshimiwa Spika, nikamwambia nimeamua nitaendelea na shule ya uongozi, sitaacha, kwa sababu nilivyofundishwa kwenye CCM siwezi mimi kuambiwa kufanya uamuzi kibubusa. Mimi siongozi kibubusa. Anayeniambia niache kitu anapaswa kunipa sababu za msingi na zenye mashiko. Ukiniambia niache kitu hujanipa sababu, sitaacha. Na nikiacha nitakufa, kwa sababu nitakufa na kihoro. Mwili wangu utahisi unajikana. Akasema haya bwana, atakutoa hapa. Haya, nikaondoka zangu. Sasa nisiendelee kwa sababu mhusika hayupo. Lakini nachotaka kusema leo mama ni hivi. Ilipoanza habari ile amezungumza kuhusu mambo ya deni la taifa na mikopo na kila kitu. Hakuongea kitu kibaya. Hakuongea kitu kibaya. Na saa hizi wataongea watu wengi sana maneno kuonyesha walimjua sana Ndugai. Wengine watasema watamtia maneno, wengine watamtia maneno kutokana na uongozi wa awamu ya 5 ambao wewe ndio ulikuwa msaidizi mkuu wa rais. Ndio nilikwambia pale, sijui kwa nini hawakuoni wewe lakini wanamuona Magufuli ndio alikuwa mbaya, wakati wewe ndio ulikuwa msaidizi wa rais. Au ni wanafiki. Huyo Majaliwa si alikuwepo kule kule? Sasa mbona yeye hawamuoni? Wanaona mtu mmoja tu Magufuli, kana kwamba aliendesha nchi hii single handedly. Si kweli, ni wanafiki. Kuwa makini, muhuni ni muhuni tu. Muhuni habadiliki, alikuwa jana, leo na hata kesho. Nachotaka kusema kuhusu Ndugai, alipozungumza vile, sasa nikaanza kuona pressure, jiuzuru, jiuzuru. Sasa kwenye chama chetu ukishaona umoja wa vijana wameanza kukushambulia, jua wale ni kama kobe. Ukiona mahali polini kobe yuko juu ya mti, usihangaike na kobe, tazama pembeni, kuna mwenyewe. Kwa mimi niliyekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, najua mambo yetu. Niliposikia tu umoja wa vijana wameanza kumpiga spana spika, mjumbe wa kamati kuu, nikasema imeisha, imeisha. Nikamtafuta, na hapa kuna rafiki yangu mbunge, sitamtaja, ila ikifika siku anataka kuleta mambo ya kibishi, mimi nitasema yule ndugu yangu anisamehe nimtaje, ila leo sitamtaja. Nikampigia mimi simu Ndugai, nikamwambia hivi, usijiuzuru, Ukijiuzuru utafifisha sauti za haki na za kweli kwenye chama na nchi yetu. Wewe umezungumza tu kuhusu deni la taifa na kukopa, unaambiwa ujiuzuru, na ni spika mkuu wa mhimili. Nani mwingine atakuwa na jeuri ya kukosoa? Usijiuzuru. Kama vipi, acha ufukuzwe, utafukuzwa kwa heshima. Sasa akasema sawa, sasa unajua. Sasa nikamwona kama vile namna gani, nikamwambia hivi, mimi kesho nakuja. Ilikuwa kama saa 6 usiku. Nikasema mimi nawasha gari hapa. Nawasha gari nakuja Dodoma, nakuja huko huko Kongo. Akasema hapana, usifanye hivyo. Hapa kuna watu wengi na tunajua ni kiongozi na wasaidizi, na wasaidizi wanafanya kazi nzuri ya kupeleka taarifa. Akaniambia yule mbunge kesho asubuhi saa 12 atakwenda Kongwa. Akienda Kongwa tutatumia simu ya yule mbunge kuzungumza na mimi. Na kweli asubuhi yule mbunge akaenda Kongwa, mimi nikazungumza na Ndugai, nikamwambia kiongozi, hujakosea. Hawa watu wamemzonga rais. Wewe umezungumza kumsaidia rais. Hata kama rais baadaye aliona kama vile ametendewa ndivyo sivyo, mimi ningeweza kusema alitakiwa ajipe muda wa kutafakari, kwa sababu wewe ni ally wake. Akasema nashukuru sana. Kipindi hicho CCM ilivyo, ukishaonekana uko tofauti na mwenyekiti unatengwa. Sasa mimi sinajua hizi vitu. Kwa mimi hapa, mimi nasimama kumwambia Mama Samia, mimi wala siko tofauti na wewe. Mimi nakwambia wewe ni mwenyekiti wangu, kipindi hiki hautakiwi kugombea, unatakiwa utuwekee utaratibu. Watu wengine wagombee, bomoa chama, jenga, tusimamishie, weka majadiliano ya kitaifa, sawa. Sasa mimi nimempinga nini hapa? Mimi sijampinga, ila nimemwambia njia sahihi ya kupita. YouTube imerudi. Kwa hiyo mimi nasema kile kitu sahihi. Kwa hiyo nikamwambia usijiuzuru. Ngoja kidogo watu wetu wa Instagram, Instagram imerudi. Asante sana. Ai, wazee wa TikTok mko steady kwa mtindo huu. Asante sana. Kwa hiyo nikamwambia usijiuzuru. Tukakata simu, amenishukuru. Nisiendelee story mbele kwa sababu watu wanaweza wakamjua yule mbunge. Instagram wanapotea. Amerudi Instagram. Sasa nini kikatokea? Na hii naisema kwa mama Ndugai. Yuko mtu alitoka Dar akaendesha gari kwenda Dodoma, akaenda kumwambia nimetumwa na jiuzuru. Sasa kwa sababu huyo mtu ni mtu very influential, sehemu ya kundi la mtandao, tena mtu mwenye skendo nyingi, labda anaheshimika kwa pesa zake, lakini kimsingi hastahili kupewa heshima yoyote. Ukiwa hujasimama imara, anaogopeka. Kwani ilipita siku nikasikia nimekosa mimi, nimekosa sana, sitarudia tena, something like this. Baadaye barua, story imeisha. Sasa yote haya coordination yake mtandao wa kihuni, tukatae. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana ndugu zanguni. Hivi sasa ni saa 7:01, tumetumia takriban lisali moja. Leo nataka tutumie tu lisali moja ili mkata swichi ninakula naye tena sahani moja. Mungu akipenda baadaye nitakuwa nawajulisha ghafla pap pap, alafu tunaingia tena. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Narudia tena na kusihi mama yangu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usichukue fomu kesho. Ukichukua fomu kesho umetutukana Watanzania wote. Sisi sio watu wa maana. Na wewe unautaka rais kuliko, unautaka urais kuliko sisi tunaokupatia wewe. Mimi sipendi ufike huko, na ukifika huko Hata wale wanaofanya jitihada za kujaribu kutuweka sawa sasa hivi watakushangaa. Hivi mama, unataka uende kwenye uchaguzi kwanza, kwa sababu kwanza kimsingi uko kiharamu kwenye hii ugombea wa CCM, uko kiharamu. Hata kama kule mahakamani kesi inaenda, lakini kwenye CCM kesi za ndani za CCM haziendagi mahakamani. Kwa hata kama kule sijui utaenda majibu yatakuwa nini, sizungumze, ni hivi, wewe huna uhalali wa kuongoza, desturi zinakutoa pembeni. Simama ile njia ambayo umepewa, heshima yako ibaki. Lakini unataka ulazimishe ukagombee na Salum Mwalimu wa Chauma, ndio unapata amani ya moyo, unapata amani ya moyo ukagombee na Salum Mwalimu, unapata kabisa amani ya moyo mama, kweli unapata kabisa amani ya moyo ukagombee na Luhaga Mpina wa ACT, kweli? Kwani sisi CCM hatuijui ACT? Hatuijui ACT? Mimi sisemi leo habari za ACT. Ndio hao wanataka ukagombee nao urais. Luhaga Mpina ACT, pamoja na Salum Mwalimu wa Chauma. Ndio unataka uchaguzi uwe namna hii, na unahisi utapata uhalali wa kuongoza kwenye nchi yetu. Kataa Mama Samia. Namuomba Mungu wa mbinguni akakuwezeshe, akakupe uimara, akakupe moyo wa nyama na hekima ya kimungu. Kataa. Na hatua ya mwanzo inaanza, usiende kuchukua fomu, anzisha mchakato. Yule bwana out. Majadiliano ya kitaifa, chama, mchakato ndani ya chama tumemaliza. Vyombo vya dola vitajipanga kutokana na sisi wenye mamlaka ya nchi. Inasema katiba, wananchi ndio watakuwa msingi wa mamlaka yote. Sisi wenye mamlaka ya nchi tutakapoamua, tunazungumza, vyombo vya dola vitajipanga ratiba zake na jambo hili litakuwa la heri. Nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni, na Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa awabariki sana.